Tarehe 10 mwezi wa 10 pia watacheza tena. Kwa namna ambavyo unawaambia kocha Steven Barker ambaye tayari amekuwa na uzoefu, lakini kocha mpya wa Yanga Manqoba, unawaambiaje?
Nafikiri Steve tayari anajua utamu wa dabi, na bahati nzuri kwa Steve yeye naweza nikasema kwenye dabi zote hizo ambazo amecheza timu yake imeonyesha ubora zaidi. Kwa maana mechi moja ile walizulumiwa bao la mwalimu, mechi nyingine 2-2 ambayo Yanga walilazimika kusawazisha. Kwa hiyo Yanga wamekuwa bora kipindi cha pili, wao walifanya vizuri zaidi kipindi cha kwanza. Manqoba anakuja, nafikiri atakuwa na kazi ngumu ya kuanza kusoma kwa sababu yeye kwenye dabi, kwa sababu amekuwa niko nini Mamelodi, si ndio? Nafikiri bado atakuwa anaweza kuwa anasoma na anajua mfumo wa dabi kama ulivyo kati ya Mamelodi Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Anakuwa anajua jinsi inavyokuwa na anajua ugumu wake, lakini mpaka anakuja anajua ukubwa wa Yanga na ukubwa wa Yanga, anajua ukubwa wa Simba, kwa sababu Simba unapozungumzia kimataifa kwa Tanzania ndio kama logo ya taifa letu. Unapozungumzia si Champions League na Confederation Cup. Kwa hiyo atakuwa anajua kinachotakiwa kwenye ile dabi, ingawa mimi nasema hivi, kama akianza vibaya itampa wakati mgumu, kama akianza vizuri itakuwa imeclick vizuri zaidi kwake, kwa sababu pia usisahau anakutana na kocha mkubwa kuliko yeye kutoka kwao South Africa, kwa sababu Steve Barker unapokuwa South Africa ni one of the legendary coaches. Sasa Manqoba yeye bado hajawa hivyo, anakwenda kukutana naye, manake atakuwa na yeye pia anajiandaa, kwa sababu anajua anakutana na mkubwa wake kikazi na anakutana na Simba ambao ni washindani wakubwa wa Yanga. Nafikiri itakwenda kuwa dabi nzuri sana.
La mwisho, Simba na Yanga rasmi wanahama KMC, tunarudi shamba la bibi. Uwanja wa Uhuru utatumika kwenye mchezo wa ligi kuu msimu huu unaoanza.
Sijajua kwa nini wameamua kuhama. Nilikuwa natamani part of the games zingechezwa kule na part of the games zingechezwa hapa. Na hiyo pia kuonyesha value ya hivi viwanja vyetu. Ukiangalia KMC sasa hivi hawapo tena. Huu uwanja ungepata nafasi pia ya kupata ile hype ya Simba na Yanga, ingeweza kusaidia pia na hata kuwafanya watu wanaowekeza kwenye viwanja wasione kama wanafanya kitu ambacho ni useless. Kwa hiyo sijajua ni kwa nini, lakini ungeniambia ni washauri, ningewaambia Simba na Yanga wangepanga some of the games zichezwe uwanja wa Uhuru na some zichezwe kwenye uwanja wa KMC, kwa sababu pia zimekuwa zikichezwa na pale na watu wangekuwa wakipatikana wa kutosha. Sasa sijui wao uamuzi wao ukoje, lakini bado ninaamini kuna nafasi ya kucheza KMC na itatokea. Hata kama wanacheza Uhuru, kuna siku mimi naamini Yanga au Simba watakwenda kucheza KMC.
Jana ulikuwa timu gani jana?
Mie nilikuwa Spain.
Sio Argentina.
Hata mimi nilikuwa Spain na sababu zangu za msingi. Unajua kumekuwa kuna ule ubishani wa legends. Messi na Ronaldo, those are the people we need to respect. Lazima tuonyeshe heshima kubwa kwao. Sio kama vile tunawachukulia utafikiri wachezaji wa kama tumeshazoea vile kudharau wachezaji wetu, tunataka tuwadharau na wale. Unakuta mtu Messi au Ronaldo eti anadharauliwa na mtu yuko kijiweni pale, unacheka. Lakini bahati mimi ninaamini, sijui kama na kuna mwingine na kama yupo naye ni bahati yake. Naamini mimi ndio mwandishi pekee nimebahatika kukutana na Messi na Ronaldo kwa karibu, kwa sababu Messi ilikuwa kwenye interview na Ronaldo ilikuwa ni ndani ya Ciudad Madrid, ile sehemu ya mazoezi ya Madrid, kwa sababu tulikuwa tumepata nafasi ya kutembelea pale, alikuwa anafanya mazoezi, yeye ndo akatuita kwa ajili ya kupiga si picha na nini, yeye mwenyewe kiungwana. Kwa mimi na vitu vyao navijua, kuna hizo tabia za nje, lakini kwenye tabia za ndani wale ni legends. We need to show respect, hicho cha kwanza. Lakini cha pili, mimi sikufurahishwa na mwendo wa Argentina. Navutiwa na Messi, navutiwa na Ronaldo, lakini mwendo wa Argentina mimi sikufurahishwa nao. Niliona kama ilikuwa ni timu inayolazimishwa kuchukua nani, na huwezi kuamini, mimi nilikuwa natamani Argentina akutane na Spain kuliko France, kwa sababu nilikuwa nahisi kwa France walivyokuwa kama Argentina wangekuwa na advantage ya kushinda, lakini kwa Argentina versus Spain, mimi utabiri wangu ulikuwa ni 3-0, anafungwa Argentina, lakini haikuwa hivyo. Lakini umeiona mechi ilivyokuwa. Spain ni timu ambayo inacheza, nafikiri ndio best team kwangu mimi kwenye hao mashindano, best team ni Spain. Second team ambayo mimi nilikuwa naiona best, najua nitakushangaza na hautapenda, ni kwangu ilikuwa Japan. Bahati mbaya walitoka mapema. Yaani zile team zinazocheza kama team, sio timu inayomtegemea fulani. Yaani unajua Spain Anaweza asiwepo Lamine Yamal wakacheza vizuri kabisa. Na wana benchi la ufundi very strong kuliko timu yoyote iliyoshiriki haya mashindano. Yaani wale wakimtoa mtu, wakimuingiza mtu, anayekuja ni moto zaidi. Anaweza kawa anatolewa mtu, unasema bana kama huyu akitoka nani atafunga sasa? Lakini anayekuja anakuwa moto kuliko aliye ndani. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni advantage kubwa sana ya Spain. Kwa hiyo nilitamani sana Spain waingie kwa sababu nilikuwa najua watawafunga Argentina, na walivyowafunga nilifurahi sana, lakini pia tumetengeneza kuna ile tuseme balance ya mpira. Unajua mpira pia huwezi kuwa wewe siku zote tu. Ushachukua miaka 4 iliyopita imetosha, miaka 4 inakuja watu wengine pia inakuwa ni nzuri zaidi. Lakini tumejifunza pia kwenye mpira kwamba ukiendelea kutengeneza kufanya vitu nje ya haki, kuna siku haki itatendeka tu, si ndio? Umeona the whole world jana ilikuwa against Argentina. Argentina na timu yao, watu wengine wote hawaitaki Argentina. Wamebaki wachache ambao wewe wanampenda Messi, sio wanaipenda Argentina. Lakini by the way naweza kusema World Cup ilikuwa nzuri, imevutia, lakini imepata shida kwenye swala la waamuzi. Na ni vitu vidogo vidogo na vingi vinahusisha Argentina, lakini nafikiri na sehemu nyingine watu wanaweza wasizione. Mfano, umeona foul alifanya Messi kwenye mechi ile ya mwanzo pale, nafikiri that was supposed to be a red card, hata kulikuwa kuna kadi jana nimeona alifanya foul nyingine. Yani mko kuna vitu vingi unaviona vikifanyika kwenye Argentina na baadhi ya timu havichukuliwe hatua. Lakini kulikuwa kuna swala la rais wa Marekani kuingilia kadi, ambayo ilikuwa na moja ya swala la hovyo kabisa kwenye mpira, kuingilia kusema ile kadi sio na nini nini, ni vitu vya hovyo kufanyika kwenye mpira. Na kwa FIFA pia kuna vitu vimeonekana weak. Yani kuna same part ya weakness part ya FIFA imeonekana ambayo nafikiri mimi kwangu haipaswi kuonekana. Sababu FIFA inapokuwa weak, wale wa chini yake wote wanachukua mifano mibovu zaidi kuliko mifano iliyo bora. Kwa hiyo nafikiri hata FIFA nao wanaweza wakajifunza. Siamini kama tutavuka hii miaka 4 tena wakiendelea kuwa kama walivyokuwa kule Amerika. Na mimi kwangu nilikuwa naona kama siasa imeingia pia kwenye mpira. Na hata wakati mwingine haikunivutia kwenda kwa sababu hiyo pia. Kwa sababu nilikuwa naona kama mpira umekuwa na siasa nyingi na umekuwa na magumzo mengi kuliko mpira wenyewe. Sasa mpira umekuja umekuwa na magumzo mengi ya makosa kuliko mpira wenyewe. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza, nafikiri FIFA anaweza karekebisha ili tuimarishe zaidi, kwa sababu football bwana, wengine ni furaha, lakini mtu kama mimi football ni maisha. Football is life for me, football is love, football is life. Football is love, football is life. Kwa hiyo wanaweza wakarekebisha tukaenda vizuri zaidi kutoka hapa tulipotoka. Sijui makamu wa rais na wengine wanaweza wakatoa maoni, lakini rais asiwe main wa kufanya usajili. Sababu nyinyi mnaogopa kumwambia rais kwamba hapaswi kufanya usajili. Hii sio kazi yake. Kila mtu afanye kazi yake, awachie na watu wafanye kazi yake. Na hakuna hata sifa kwamba rais kamsajili fulani sijui na nini. Ni vitu ambavyo vimepitwa na wakati. Unapokaa kwenye mpira inawezekana ukawa mgeni, lakini ukishazoea baadaye unaanza kuelewa hivi vitu. Mimi nawaambia kama mtu wa muda mrefu kwenye mpira, na ni vigumu kunielewa kwa sababu wengi ni wageni. Kwa hiyo wageni wamekuwa ni wabishi kuliko wenyeji. Kwa hiyo mimi ndio nimewapa maoni yangu haya.
Simba wamemtambulisha Kevin Nashon kutoka timu yako ya Pamba Jiji. Lakini pia sasa hivi wametoka kumtambulisha Chilambo Nathan kutokea Azam FC. Kwa namna ambavyo wanaenda, lakini watu wanaona kama Simba wanaboresha timu na ndio imekuwa kauli mbiu yao, tukiangalia wachezaji waliotoa waliowapa thank you na ingizo linaloingia ni kama Simba wanaiboresha timu na sio hawapo kwenye eneo la utengenezaji wa timu.
Nafikiri wanaangalia, ukiangalia maeneo mawili, moja ya pati ambayo imekuwa ikiwasumbua Simba ni defensive midfield. Na kwa sababu kama unapata advantage ya kupata kijana ambaye ni mzawa, nafikiri ni nzuri sana kwa sababu inakuachia nafasi ya wageni. Lakini ukiangalia kwenye fullback, mimi kati ya watu wananivutia sana, sijajua kwa nini Azam ameshindwa kufanya vizuri, ni Chilambo. Ni one of the best fullback wa kulia. Yani ni one of the best, na aina yake ya uchezaji, nguvu alionayo, spidi, na kama atapata timu ya ushindani na yeye akapambana kupata namba, akaanza kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba, mimi naamini atafanya vizuri sana. Na naamini kama alishindwa kufanya vizuri, maana yake alikuwa amepotea. Anaweza akapata nafasi ya kurudi kwa kupitia ushindani wa kikosi cha Simba. Kwa hiyo naona kwamba wameona machaguo sahihi. Na kama nilivyosema, anayekwenda Yanga au anayekwenda Simba lazima afanye kazi ya ziada ili kupata nafasi ya kucheza, kwa sababu unaweza ukaishia kusajiliwa afu ukawa sehemu ya wachezaji wanaokaa benchi au jukwaani. Kwa yeye kama atapata nafasi ya kucheza, naamini Simba itakuwa imefaidika, na ninaamini atakuwa na nafasi ya kuingia kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwa upande wa goalkeeper wametoa thank you kwa Pinpin Camara, lakini kuna uwezekano wakatoa tena thank you kwa goalkeeper na wa ndani. Nafasi ya goalkeeper kwa upande wa Simba?
Unajua kwa Pinpin tayari alikuwa hayupo kwenye kikosi cha Simba hiki ambacho kimebadilika na kufanya vizuri na kuja hapa. Kwa hiyo thank you yake ilikuwa ni automatic. Hiyo ya kutaka kutoa kwa kipa wa ndani sijajua kama wanataka kujiimarisha zaidi, lakini naona kama Simba kwenye nafasi ya goalkeeping kama wako vizuri. Naweza kusema kwa asilimia 85. Sasa scouting yao inafanyaje? Na I hope wa asajili rais wa timu au mwenyekiti, naamini mapendekezo ya kocha ndio atakao kufanyiwa kazi. Na msisitizo wangu mimi, mapendekezo ya kocha ndio yanapaswa kufanyiwa kazi kwa kiwango kikubwa sana, mapendekezo ya kocha na benchi lake la ufundi. Halafu baada ya pale kunaweza kuwa kuna nyongeza kutoka kwa watu wa kamati ya ufundi na wengine wanaohusika, wanaweza kawaambia na wao wana input yao, wanaona ni hii, afu akamwachia kocha pia akabungua bongo kuiangalia kama inafaa wifi.
President Rais Karia amefungua dirisha la usajili kuwapa ruhusa timu kusajili wachezaji 40 kwa sababu ya kuondoa zile kelele, lakini pia kwa sababu tupo kwenye maandalizi ya AFCON, kwa hiyo mechi zitakuwa back to back. Neno lako kwa vilabu kuhusiana na nafasi hiyo ama fursa hiyo ya kusajili wachezaji wengi 40?
Kwanza tuipongeze TFF, wameliona hilo kwa maana ya ratiba itakuwa imeshindia, na nimeiona ratiba imeshatoka. Nafikiri Simba anaanzia Kagera, sijui Yanga na Namungo. Kwa hiyo hiyo nafikiri ni jambo zuri kwa sababu wanajua kwa wachezaji na wenyewe ni binadamu, kuna swala la kusafiri, swala la mazoezi, sijui recovering na kadhalika, itasaidia timu. Lakini hii waendee wachezaji wote wa club zote kwamba wanakutana na hali ambayo itawalazimisha na wengine kucheza, sababu kuna wengine watalazimisha kupumzishwa na wengine wacheze. Sasa maana yake kama unacheza fullback lazima uboreshe kiwango chako cha fullback, kwa sababu unajua nafasi ya kucheza itaongezeka zaidi kuliko kungekuwa kuna mapumziko ya kutosha sana. Kwa sababu hakuna mapumziko ya kutosha, maana yake huyu hawezi kucheza mechi 6 mfululizo ambazo zimekaribiana karibiana. Kwa hiyo kocha atampa huyu 3, mwingine atampa 2 na mwingine 1. Kwa hiyo ni nafasi kwa wachezaji wote wanaocheza kwenye clubs za Premier League kuboresha viwango vyao, kwa maana kwa wakati wote watatumika. Na kama hautakuwa kwenye kiwango kizuri, kama utapewa nafasi ukaonekana hauwezi, maana yake wewe utakuwa umefanya mambo mawili. Moja, umejitoa kwenye track, lakini pili, umesababisha na wenzako wacheze kwa uchovu zaidi kwa sababu hakuna msaada kutoka kwako, maana utakuwa useless. Sasa hii ni advantage ya kupata nafasi kwa wachezaji wengi zaidi ili waweze kuonekana, kwa sababu platform sasa hivi inaonekana itatoa nafasi kwa wengi.
Jembe, tumeona ratiba ya Ngao Jamii ni Simba na Yanga tarehe 12 mwezi wa 8, lakini pia tarehe 10 mwezi wa 10 pia watacheza tena. Kwa namna ambavyo unawaambia kocha Steven Barker ambaye tayari amekuwa na uzoefu, lakini kocha mpya wa Yanga Manqoba, unawaambiaje?
Na nafikiri Steve tayari anajua utamu wa dabi, na bahati nzuri kwa Steve yeye naweza nikasema kwenye dabi zote hizo ambazo amecheza timu yake imeonyesha ubora zaidi. Kwa maana mechi moja ile walizulumiwa bao la mwalimu, mechi nyingine 2-2 ambayo Yanga walilazimika kusawazisha. Kwa hiyo Yanga wamekuwa bora kipindi cha pili, wao walifanya vizuri zaidi kipindi cha kwanza. Manqoba anakuja, nafikiri atakuwa na kazi ngumu ya kuanza kusoma kwa sababu yeye kwenye dabi, kwa sababu amekuwa niko nini Mamelodi, si ndio? Nafikiri bado atakuwa anaweza kuwa anasoma na anajua mfumo wa dabi kama ulivyo kati ya Mamelodi Kaizer Chiefs na Orlando Pirates. Anakuwa anajua jinsi inavyokuwa na anajua ugumu wake, lakini mpaka anakuja anajua ukubwa wa Yanga na